Bwana, mambo vipi? Hii ni Soka Stand na leo tuko na mchambuzi wa michezo hapa, ndugu yangu anaitwa Arafest. Mambo vipi?
Shwari.
Kwa poa?
Good.
Sawa, jana tumeona timu za tatu za Tanzania zimecheza michezo yao ya tano kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya Kafu, na kwa bahati mbaya timu moja ya nyumbani imeshinda ambayo ni Azam, lakini pia Yanga walifungwa na Simba wakatoa sare. Imebaki mechi moja moja. Unaziona wapi nafasi za timu za Tanzania, na ukizingatia msimu huu tulikuwa tumepata bahati ya kupeleka hizo timu nne?
Kwanza kabisa nikianza na kombe la shirikisho barani Afrika, nampa nafasi kubwa sana Azam endapo atakapojituma na kufanya vizuri katika mechi yake ya mwisho. Ndio mechi ya maamuzi na mechi ya kufa na kupona. Yaani ni kivumbi na jasho kifupi.
Kumbuka anacheza na Wydad Casablanca.
Wydad sio issue kwa sababu Wydad pia alivyokuja New Amaan Complex alipata matokeo. Kwa nini Azam ashindwe kwenda kupata matokeo nyumbani kwa Wydad Casablanca?
Ni jambo ambalo linawezekana.
Na pointi 9 ambazo kwanza ambacho kitu ambacho inabidi ukifahamu, Azam ndio timu pekee ambayo kwa mara ya kwanza imeshiriki hatua ya makundi, lakini ndio timu ambayo imepata pointi 9 nchini Tanzania. Sina kumbukumbu kama kuna timu nyingine ilishiriki kwa mara ya kwanza kabisa na ikapata pointi 9 kwenye hatua ya makundi.
Ya uko sahihi.
Kwa hiyo mimi nampa nafasi kubwa sana Azam. Lakini ukija kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Young Africans, lakini huko Simba Sports Club, Simba tayari ameshaondolewa. Hata tukisema bana Simba ile mechi apewe pointi 3 ana 5. Saizi kuna mtu ana 6, kwa hiyo Simba ni wa mwisho vile vile. Kwa hiyo Simba tunamtoa. Alafu kwa Yanga sasa hapa ni hesabu za kuombeana.
Tuchi wake.
Yani yale mambo ya tuki waki ndio yapo hapa sasa. Kwa hiyo cha msingi tu kila mtu awe na kalkuleta zake akae nayo aanze kupiga hesabu vizuri. Kwa sababu Yanga ana pointi 5. Alafu ni watatu, si ndio eh?
Yeah.
Alafu pia kuna wa mwisho ana pointi
Mbili.
kitu kama sina kumbuka alafu wa kwanza ana pointi 9, wa pili ana pointi 8.
Tatu kama mbili.
Sasa yule wa kwanza na wa pili wanaenda kukutana kwenye hatua ya mwisho. Sawa eh? Hatua ya mwisho wanaenda kukutana. Ambapo Al Ahly akipata matokeo, alafu Yanga pia akapata matokeo ya ushindi kuanzia magoli 3, basi Yanga na fuzu kwenye hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Yanga ndio inaweza kuwa timu pekee ambayo huwa inafuzu mara kwa mara kwa pointi 8.